Wakenya wakasusia kulipia barabara ya Nairobi Expressway iwapo taarifa kuhusu malipo yote yatakayotozwa ili kutumia barabara hiyo hayatawekwa wazi. Kulingana na ripoti mpya waliyopokea wabunge wa Kenya, bado hawajajulishwa kuhusu malipo yote yatakayohitajika kulipa ili kutumia barabara hiyo. Waris Kimathi anatufungulia taarifa zetu na taarifa hiyo.
Ripoti iliyotolewa na ofisi ya bajeti bungeni inaashiria kuwa Wakenya hawajakubaliana kiukamilifu na malipo ya kutumia barabara hiyo, na huenda kampuni iliyopatiwa kandarasi ya kuijenga barabara hiyo ikashindwa kurejesha fedha zilizotumika kuijenga. Sasa inahofiwa kuwa barabara hiyo ambayo itagharimu shilingi bilioni 59 kujenga haitaleta mapato iliyotarajiwa kuleta kupitia kulipisha Wakenya wenye magari ada ya kuitumia. Ripoti hiyo imesema huenda malipo ya ada hiyo ya kupitia expressway yakapingwa na wananchi sawa na mapendekezo ya ada ya kupitia barabara ya Southern Bypass yaliyopingwa mwaka wa 2016. Wamesema mradi huo haujapata uungwaji mkono wa watumizi wengi wa barabara, kwani maelezo ya kina kuhusu malipo ya jinsi barabara hiyo itakavyotumika bado yamefichwa. Mojawapo ya maswali yasiyo na majibu kuhusu barabara hiyo ya expressway ni lile linalohusu mwanakandarasi anayetengeneza barabara hiyo kusimamia shughuli zote za barabara hiyo kwa muda wa miaka 30. Ripoti hiyo iliandikwa na wataalamu na walishauri bunge kuhusu masuala ya uchumi na matumizi ya fedha. Kampuni ya China Roads and Bridge Corporation CRBC inajenga barabara hiyo ya expressway ambayo ina urefu wa kilomita 27 kwa kutumia pesa zisizo za serikali ya Kenya, pesa ambazo CRBC inatarajia kurejesha kupitia kulipisha ada ya kupitia barabara hiyo kwa kipindi cha miaka 30 baada ya kukamilika kwa mradi huo. Watumizi wa barabara watakaotumia Nairobi Expressway kuhepa msongamano ya trafiki watahitajika kulipia ada kwa kampuni inayosimamia barabara hiyo ya Moja Expressway. Ada hiyo italipwa kulingana na ukubwa wa gari pamoja na urefu wa barabara hiyo ambao dereva atasafiria. Mapema mwaka huu, mwanakandarasi CRBC alifungua nafasi za kuajiri wahudumu 36 na makarani wawili watakaolipisha ada hizo pindi barabara hiyo itakapokamilika na kufunguliwa mwezi Machi mwaka ujao. Lakini sasa Wakenya wengi wanaotarajia kunufaika na mradi huo wanashuku kuwa ada hiyo ya kupita itaongezea mzigo juu ya ada zingine wanaozilipa, ikiwemo ile ya kutengeneza barabara kupitia ada ya mafuta ya petroli almaarufu fuel levy. Ripoti ya wataalamu hao iliyowasilishwa kwa bunge inapendekeza shughuli ya kujuza umma kuhusu malipo ya ada zinazohitajika kutumia Nairobi Expressway pamoja na kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu namna ya kulipisha ada hizo. Kwa sasa wenye magari hulipa shilingi 18 kwa kila lita ya mafuta ya petroli na diseli wanaonunua, pesa ambazo hutumika kutengeneza barabara zinazoharibika kupitia bodi ya barabara nchini. Barabara mpya ya Nairobi Expressway inatarajiwa kutatua tatizo la msongamano jijini Nairobi na inaanzia Mlolongo kupitia uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta na kuishia mtaa wa Westlands sambamba na barabara ya Waiyaki. Itawachukua madereva na abiria dakika 15 hadi 20 kusafiri kutoka Africa Inland Church Mlolongo mpaka James Gichuru katika barabara ya Waiyaki wanapopitia barabara hiyo ya Expressway. Madereva wenye gari ndogo na nyepesi watalipa kati ya shilingi 100 na 300 kupitia Nairobi Expressway kulingana na pale wanapoingilia barabara hiyo na pale wanapotokea. Wale wenye gari nyepesi lakini zenye kiwiliwili kikubwa watalipa kati ya shilingi 150 na shilingi 450 kulingana na kiasi cha expressway watakachotumia. Dereva atakayesafiri katika barabara hiyo kutoka kanisa ya AIC Mlolongo mpaka kituo cha reli cha SGR huko Syokimau atalipa shilingi 160. Madereva wa magari mazito watalipa kati ya 450 na 1200, huku wale wa magari mazito zaidi kama malori ya shehena wakilipa kati ya 500 na 1500, yote kulingana na urefu wa barabara hiyo watakaosafiria. Hata hivyo, magari spesheli kama ambulensi, gari za polisi, zile za majeshi na zingine zitakazotajwa na Wizara ya Usafiri hazitahitajika kulipa ada ya kusafiri kwenye Nairobi Expressway. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.